Pride.
Takribani watu 100 wanaripotiwa kufariki dunia na wengine 150 kujeruhiwa vibaya baada ya moto kuzuka kwenye harusi kaskazini mwa Iraq. Bibi harusi na bwana harusi wanaripotiwa kuwa miongoni mwa waliofariki. Moto huo ulitokea katika wilaya ya Al-Hamdaniya iliyopo katika mkoa wa Nineveh kaskazini mwa Iraq jioni ya Jumanne. Bado haijabainika kilichosababisha moto huo, lakini ripoti za mapema zinasema kuwa ulizuka baada ya fataki kuwashwa. Picha iliyotumwa na shirika la habari la Iraq NINA ilionyesha makumi ya wazima moto wakipambana na moto huo, na picha kutoka kwa waandishi wa habari wa eneo hilo kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mabaki yaliyoteketea ya jumba la tukio. Walioshuhudia walisema mamia ya watu walikuwa pale wakisherehekea wakati jengo lilipowaka moto. Nikinukuu anasema hivi: tuliona moto ukitokea nje ya ukumbi. Waliofanikiwa walitoka na wale ambao hawakukwama, hata waliotoka walivunjika. Imadi Yohana mwenye umri wa miaka 34 ambaye alitoroka katika eneo la tukio aliliambia shirika la habari la Reuters. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.